They say charity begins at home, and for the past few days, Nyeri town has been a subject in the mouths of many. Mostly online is where the heated debate began. Tales of a sleepy town in the heart of central Kenya that was once buzzing with life and activity. But what do the residents here feel?
Mashamba tena kupungua na kuwa pamoja na tena Nyeri kuwa ni nchi ya milima inafanya tena ujenzi inakuwa ngumu kidogo. Mashamba ni za wale watu wenye walikuwa nanunua kitambo na hawauzi na pia tena hawaitumii.
Kama ni kuku, tuseme umeenda KFC umepewa 10 pieces for 1000 shillings, na nitaenda mahali ingine nipate kienyeji na nikule nishibe, nipate na at half the price. So mi from Nyeri, mimi nitaangalia hiyo mfuko.
Huenda ikawa ni taratibu zetu, itikadi na utamaduni wetu ambao sisi watu wa Nyeri huwa sana sana hatupendi haya madoido ya juu juu sana.
We took to the streets of Nyeri to find out whether the tales were true. Here, buildings constructed in the early colonial days and the late 90s still stand tall. But what has stopped this town that once hosted and continues to host Central Region headquarters of most government institutions and corporates from developing?
Mji huu pia ni lazima tuone kwamba ulikuwa ni ambao ni mji uliomezewa mate sana na wazungu. Umezungukwa na mashamba makubwa makubwa ya kahawa ambayo pengine yalikuwa ya wazungu, kisha yakanunuliwa na mabwanyenye. Basi ikawa sehemu tulio nayo imepungua kabisa.
Hii manyumba imeshikiliwa na mafamilia ambao hataki kuashiria. Kwa hivyo katika ile mambo ya commercial space, tuseme commercial space, ile manyumba inaweza fanyiwa biashara, hiyo nafasi imekuwa chache mno.
The issues of land-related cases and landowners who refuse to sell land to investors for development tops the list and could explain why Nyeri has recorded slow growth even with the advent of devolution.
EACC wako na kesi kama 489 za ploti ambazo zimenyakuliwa katika mji huu. Ninakumbuka hata wakati tulipotaka kujenga nyumba ya gavana tulikosa ardhi na tukawa hatuna ardhi ya serikali ambayo tungejenga nyumba ya gavana au nyumba ya spika au nyumba ya naibu gavana.
Unapata kwamba ile manyumba bei zinaenda juu zaidi na conditions ama conditions zile wale wawekezaji wanapewa saa zingine ni kama haiwafurahishi kwa sababu haina ule tunaweza sema it's not friendly.
Ibrahim Ndegwa, the Kenya National Chamber of Commerce and Industry Nyeri branch chair, says the issue of business licensing has been a headache for investors in yesteryears.
Kulikuwa na shida ya licenses, vile unapata license moja ni kama unalipia mara 4 ama mara 5. Hizo ma license zilikuwa zinaua biashara kwa sababu unapata ni ile ile license, lakini unapata ikibadiliwa namna hii inaitwa hivi, lakini unapata ni ile ile license unalipia mara 4. Na hiyo ni kitu tumerekebisha na county government kwa kiwango kikubwa. Bado tunaendelea kukaa chini nao.
Ukitazama upande wa Kamakwa, wameanza kuuza mashamba kama ploti na manyumba makubwa yameanza kujengwa ya kuishi. Upande wa Chorongi na kwingineko unakuta kwamba sasa ni mahoteli yameanza kujengwa jengwa huko. Kwa hivyo kuna dalili kwamba tunapanuka kidogo, ingawaje ni mwendo wetu si wa kasi sana.
Being a town on a hill, space has also been problematic to traders who seek to let space for their businesses.
Hatuwezi tukaendelea kuishi katika mazingira yaliyosongamana kabisa mpaka kiasi cha kuwa ukiingia mji wa Nyeri upande wa chini kutoka sehemu ya Whispers Park kwenda mpaka Temple Road kwenda mpaka PGH, magari ya matatu yamesongana kila sehemu. Tukiweza kuwaondoa na kuwapeleka katika stage mpya wakati itakapokamilika, utaweza kuona kwamba tutaweza kufungua mji na mji utafunguka.
Lilian Wanjiku, the proprietor of Luluski Design Studio in the upper part of Nyeri town, talks to us about a 4-month journey of looking for space to set up her business.
There is a location nilikuwa nimepata. The location was good, the traffic was, if I look at availability ya customers ilikuwa poa, but Sasa rent wakawa wana charge reasonably, but the goodwill was extremely high. So they gave me a rent of about 25,000 and the goodwill was almost a million.
She says the hassle of acquiring space and capital needed for one to start their business has been a major turnoff for investors.
Na kwa sasa mtu kuanza biashara is a challenge on its own. So ukianza biashara alafu uende unaambiwa unalipa rent, unalipa deposit ya miezi kama 3, alafu pia unaexpectiwa kutoa an absurd amount ya goodwill, hiyo utaachana na hiyo biz.
Being a rural town, many here are small-scale traders who come to town in the morning to sell their wares and head back to their homes in the evening.
Tungetaka kuangalia kama ni sehemu gani ambazo tutabadilisha ndio tuweze kujenga manyumba ya kuishi katika mji, kwa sababu sasa manyumba yako Kamakwa, basi unaenda kununua vitu katika Kamakwa. Kama uko King'ong'o utanunua vitu King'ong'o. Kwa hivyo sasa unaweza pata duka liko wazi saa 3 King'ong'o, lakini haliko, limefungwa katika mji kwa sababu watu waliondoka.
Ile nafasi tumenyimwa ni nafasi hiyo ya biashara ambazo singefanyika usiku, yani 24 working economy hiyo, na wenye wawekezaji mpaka wa sacrifice kwanza wajipatie ile tunaita grace period ya muda, ndio wajulikane kwamba wanapeana hizo services. Kwa hivyo watu wa kutumia zile services bado wako, lakini nafasi ile tumenyimwa na wenye kupatiana hizo services.
The scarcity of malls here is not a concern for the locals, as they say they are quite proud of the amenities and joints here, but the construction of the Kenol Marua Dual Carriage Road that will miss the town by a few kilometers is a cause of worry to them.
Tukiangalia kwa miaka ijao tena tunahofia kwa vile haikuingia upande wa Nyeri wala haikupitia katikati ya mji. Inaonekana watu watakuwa wakipita na kuvuka Nyeri kama wenye wanaelekea upande wa Nyahururu. Kitambo walikuwa wanaingia kwa town na wanakuja na wanaasha hizo pesa zenye zilikuwa zinatumika, na kwa ujumla kuna pesa zenye za transit zilikuwa zinapita. Kwa huu muda venye hiyo Northern Corridor imekatia upande nje ya town, tunaelekeza ikielekea upande wa Nanyuki huo, Nyeri itapitwa.
It is not all doom and gloom for the one Central Kenya heartbeat, as there are plans to re-strategize the planning of this town to foster its development and growth.
Tuna grand plan kubwa, hata tangu tuchukue tuliweza kufanya nyingine, na hii sasa ndio imeenda mpaka imeshika Karatina, imeshika na Rumoro, itashika mpaka upande huu imeenda mpaka Chaka mbele huko, ambao tunaita ni manispaa mpya.
The mushrooming of new buildings in the town, such as this one under the government's National Housing Corporation, as well as landlords now developing land that has been dormant, the county government says is working towards the vision of making Nyeri Kenya's fifth capital. Kamau Mwangi, K24, from Nyeri Town, Nyeri County.